Wakaenda wakaongozwa na hii nyota, wakatembea wakatembea, wakaenda wakaenda, ikafika mahala fulani, nyota ikasimama, ikasimama juu, nao wakatulia. Ni wapi hapo sasa? Wakaanza kuangalia ya kwamba ni hapa, na walipoona kwamba ni hapa sasa, wakaingia ndani ya nyumba, wakamkuta Mariamu na mume wake Yusufu na mtoto. Na baada ya kumwona mtoto wakaanguka chini, wakamsujudia, na sio kumsujudia tu, wakatoa zawadi, uvumba na manemane, wakamwachia Bwana mahali pale. Na baada ya kumaliza mambo hayo, mara muda kidogo tu, malaika wa Bwana akawashukia akawaambia, rudini kwa njia nyingine. Wakaondoka hao majusi, wakaenda kwa njia nyingine, wasimrudie Herode. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mpango wa kibinadamu, Herode alipoona kwamba amesalitiwa na hao majusi, akapanga njama nyingine kwamba aweze kufanikiwa. Huyu mfalme ni wa nini? Akapanga njama auwe watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 2, hakikisha ya kwamba watoto wote wa kiume wamefanya nini? Wameuawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akafanya kweli hivyo, watoto wakauawa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 2 wakauawa. Na Roho wa Bwana alipopanga Herode hivyo, Mariamu akawaonya katika ndoto, ondokeni mwende sehemu nyingine, ili mtoto anatafutwa na Herode afanye nini? Auawe. Asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mpango wa Mungu na kusudi la Mungu likikusudiwa kuwekwa, hakuna mwanadamu atakaloliondoa, hata kama kwa ujanja ondoa. Herode akashindwa. Shindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Yesu Kristo akawa haya, akatembea kwenda nchi nyingine kule, akaenda kulelewa huko tena bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, tunahitaji ukubali tokea mambo mengine kwamba sisi ni kama punda wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Punda wa nani?
Yesu.
Unapozungumza habari ya punda unasemaje?
Mzigo
Mzigo ufike. Lakini mzigo wa nini? Na wewe na mimi ni vizuri kufa kwa ajili ya Bwana ili injili ifanye nini? Iende. Paulo alikamatwa, alifungwa gerezani, lakini akiwa ndani ya gereza sijawahi kusikia wala kuona mtu mwingine wa jinsi hiyo isipokuwa nani tu? Paulo, mwenye nguvu na aliye na matumaini makubwa, akiwa gerezani anawaandikia watu barua ya kuwatia moyo huko uraiani huko. Shawahi kutokea? Nani ameshawahi kuwekwa ndani? Nani aliyewekwa ndani hapa? Mazingira sawa, daktari. Mazingira ni mabaya zaidi ndani huko, lakini Paulo tena gereza ina ulinzi mkali na mageti wakati mwingine matatu manne, analindwa na maaskari wengi, na amefungwa minyororo miguuni na mikononi, amefungwa, hakuna pa kupenya. Lakini Paulo anaandika barua akiwa gerezani, anatuma ujumbe kwenda Galatia, anatuma ujumbe kwenda Rumi, anatuma ujumbe kwenda kwa Timotheo, anatuma ujumbe kwenda Korintho. Akiwa wapi? Akiwa gerezani. Sijaona mtu mwingine wa jinsi isipokuwa unapowekwa ndani ni kuwaambia tu, ndugu zangu, waambieni kule wauze ile ng'ombe, walipe kale ka pesa ili mtoke huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati Paulo na Sila wakiwa gerezani, walikuwa wakifanya nini? Wakiimba nyimbo na kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa manane, wakati wanaimba na huko wamefungwa mikononi mikatale pamoja na miguu wamefungwa, wanamsifu Bwana usiku wa manane. Mara gereza likafunguka na pingu zikadondoka zenyewe. Pia waondoke, wakaondoka. Walinzi hawajulikani waliko, Hata kama utateswa, afadhali uteswe, lakini hubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Teseka, lakini hubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana mara nyingi hata tunapoambia usafi kanisani, wengine wanakuwa eti wao wako smart. Vidole vyao wakati mwingine unakuta kucha hizo za bandia hizo, yani acha kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja na kanisani, anakuja na kitambaa kaka ameshikilia, kabla hajakaa lazima afute kwanza hapo wanapokalia hapo. Inafuta nini? Wewe mavumbi, mavumbi utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi zaidi, nahitaji kuwa na Yesu.
Amina.
Ni mwili hii, kubali usikubali, itarudi katika udongo ilikotwaliwa na nani? Na Bwana. Lakini cha thamani zaidi ni ile pumzi. Pumzi ile unayopumua hiyo sio ya kwako, ni ya nani? Ni ya Mungu.
Ya Mungu.
Maana wakati anamuumba Adamu, aliumba, aliumba, aliumba. Alipoumba akaona kilichoendelea, alipuliza puani pumzi ya nini? Pumzi ya uhai, akaanza kupumua. Kwa hiyo pumzi hiyo inapotoka haiendi kwingine wala haibaki ardhini, inakwenda kwa nani? Inakwenda kwa Baba. Ila ni mwili hili lenyewe hata uliache hapo kwenye simenti, baada ya miaka 5 hautaona kitu chochote. Maanake nini? Imekuwa vumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahitaji kujitoa kwa Bwana, maisha yetu, miili yetu, fedha zetu, mali zetu kwa ajili ya Bwana, tukubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji kujitwika msalaba kila siku na kumfuata nani?
Yesu.
Tukubali. Yesu alitumwa, alikubali kuja kutuokoa, na kweli alikuja. Ni miaka mingi sasa imepita, alikuja na anatuandalia makao mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la pili, alichukua hatua ya kwanza kabisa. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 22 na wa 20.
Akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo wakati akihubiri Injili akafika mahali pa Areopago, akasimama katikati, akaona watu wa Athene jinsi wanavyoabudu. Hebu endelea.
Mambo ya ibada yenu naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Paulo anazunguka anapita huko na huko, akaona madhabahu ya watu wa Athene iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Asiyejulikana.
Inawezekana hata wewe ndugu yangu unayo madhabahu hiyo ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asiyejulikana yupi? Sema kwetu.
Amen.
Ukienda kule Katunguru kuna kakisiwa kanaitwa Chitandele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda pale wapi? Katunguru kule mbele sasa kuna kakisiwa kanaitwa Chitandele. Kakisiwa hapo ukienda mahala fulani kuna kajiwe kadogo, ndio watu wanakwenda kuomba eti wanakabeba kale kajiwe, kama hajazaa anaomba azae, anakabeba kale kajiwe. Yaani huyo ndiye Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza haongei, si ndio?
Ndio.
Haongei wala hatembei. Utakapomwachia kama hapa akaanguka, anabaki pale pale, anahitaji msaada mwingine kumtoa mahali pale. Ni Mungu asiyefanya nini huyo? Ni Mungu asiyejulikana.
Asiyejulikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia watu wengine asilimia kubwa Wasukuma waenyampolo jaki shakifumo amshene, yaani watu tabu sana. Tena ni kondoo hiyo umeizoeza, inakuwa na nini, inakuwa na ugali, si ndio? Wanaizoeza, lakini siku moja ni kondoo lile Alafu tena wakafanya nini? Wakaichuna, alafu tena mahali mshirika moshene, na hatimaye banja kukoja Mungu wao hao. Mungu asiyefanya nini?
Asiyejulikana.
Asiyejulikana. Inawezekana wewe unaye Mungu asiyejulikana wakati mwingine, na Mungu wako asiyejulikana wakati mwingine, umetutanguliza fedha kuwa kama Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini fedha ni manini tu, si makaratasi.
Amina.
Sema kwa si makaratasi.
Amina. Ndiyo.
Hii shilingi tano inaweza ikaisha tu, si ndio? Ikaisha si karatasi, si ndio?
Ndiyo.
Lakini unajihisi kwamba wewe sasa huyo ndiye nani sasa? Yaani usipokuwa na pesa wakati mwingine unachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Badala ya kutulia tu kwamba pesa unaweza ukaipata tu kwa mtindo wa nani? Kwa mtindo wa Mungu. Anaweza kuonyesha tu njia kwamba kuna pesa mahala fulani, ukasaidiwa mahala fulani, ukapewa mahala fulani, au kwa namna moja au nyingine ukafanikiwa tu zaidi. Wakati wa kuzalisha kwako unazalisha kwa sababu na Mungu unazalisha kwa kutosha, mpaka watu wengine wanakushangaa kwamba kwa nini huyu anafanikiwa zaidi. Kumbe ndani yake kunaye Mungu anayejulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anayefanya nini?
Anayejulikana.
Mungu anayejulikana. Sema kwa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asiyejulikana anayejulikana wakati mwingine, wakati usioona kwamba ni muhimu zaidi, na wakati huo ndio unakuwa ni mzuri zaidi, unakwenda kufurahia zaidi, unamwona Mungu kwa upya. Lakini ukimweka huyu Mungu asiyejulikana, matokeo yake utahangaika, utasumbuka, utateseka huku na kule, mateso ni ya kila wakati. Utaipata hiyo fedha, lakini amani haipo. Na akaye wapi leo kulala watu lala hangi nao najitengenezea mahali pengine. Kwa sababu ya nini? Unaye Mungu asiyejulikana. Lakini ukiona Mungu anayejulikana, utalala mpaka asubuhi na pesa yako hata hakuna wa kuigusa, maana una Mungu anayefanya nini? Anayejulikana.
Anayejulikana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wangapi wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji hapo kwenda kupimiwa ramli? Wainue mikono. Ndocha alikusimulivotu kimeingia kilimo tayari obocha kakoko obocha kanala obocha kaki saa 10 na saa 10 za asubuhi muchiku muchiku tena kwenda kwa kuiba. Sasa kama ni jambo jema, siweni tu mchana, utembee tu mchana. Maana yake hata kazi unaoiendea hiyo unayo wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yupo Mungu aliye wa kweli, aliyeziumba mbingu na nchi, anayeweza kukubariki, anayeweza kukutakasa, anayeweza kukuinua, na wala hakuna jambo jingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Paulo alipokuwa akitembea akawaona watu wa Athene na wakaona madhabahu yao imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Asiyejulikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa macho, jitahadharishe wewe mwenyewe ya kwamba unayofanya haya hayapendezi mbele za nani? Hayapendezi mbele za Mungu. Tunahitaji kumwona Mungu kuwa ni wa kwanza, hata katika kukosa mtegemee tu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama nini kukosa, mtegemee Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipata mtoto mpaka umri wa uzee, lakini alimtegemea Mungu, na alipomwomba Mungu alipewa kile ambacho alikiomba kwa Mungu, akapewa mtoto wa nini? Wa kiume, akamwita jina lake nani? Samueli. Na baada ya kumwachisha maziwa ilipopita, wakaenda katika kuabudu, akaenda kumwacha kule kwa kuhani Eli, akaendelea kumwombea mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatimaye usiku mmoja Samueli akawa akiitwa na Bwana. Alikuwa akikaa hekaluni, anaitwa mara ya kwanza, Samueli, Samueli. Anaondoka hekaluni, anaenda kwa mzee Eli, anakwenda kumwamsha, baba, umeniita? Eli anamwambia rudi kalale, mimi sijakuita. Akaitwa mara ya pili baada ya kulala, Samueli, Samueli.
Eli. Akaenda akamwambia, mzee, umeniita? Samueli akamwambia, Eli akamwambia, mimi sijakuita mtoto, rudi kalale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaitwa mara ya tatu, Samueli, Samueli. Tena akainuka kwenda kwa nani?
Kwa mzee.
Kwa Eli. Akamfikia mzee akamwambia, umeniita. Na baada ya hapo sasa Mungu akamwonyesha Eli kuhani. Na baada ya kumwonyesha akamwambia ile mara ya mwisho kwamba mtoto, nenda kalale, atakapokuita itika hivi, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Samueli akaenda kulala ndani ya hekalu. Alipolala, sauti ya Bwana ikamwita, Samueli, Samueli. Samueli akasema, mimi hapa mtumishi wako, nena Bwana, mtumishi wako alisikia. Bwana asifiwe sana. Tangia hapo Samueli akainuliwa na Mungu kwa kiwango cha juu kupita kawaida, akawa nabii, lakini akawa mwamuzi wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akafanya kazi nzuri kubwa Samueli. Kwa sababu ya nini? Aliombwa na wazazi wake, akatoka kwa nani? Akatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikusihi kwamba mpendwa, muombe Bwana akusaidie ili ukubali kutumwa, kupeleka injili, kupeleka ujumbe, kwenda mahali Bwana anakusudia kwenda na kufanya kile Bwana anakusudia kufanya ndani ya kanisa la Bwana, utende kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama madirisha hayo unaweza ukaamua tu kwamba dirisha hili liondoke, niweke jingine zuri mahali pale, toe venti bila kumwambia mtu mwingine yeyote. Naenda kwa fundi, anakuja kupima, na baada ya kupima siku moja ukaenda kubomoa, wanakuangalia kwa nini unabomoa, utabomoa, baadaye unaweka dirisha iliyo zuri zaidi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nini? Bwana amekutuma kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na kanisa hili ni moja. Washiriki wa kanisa hili ni wengi, lakini mara nyingi wavivu, wengine wako hivyo, wengine wajali, wengine wanafanya mambo yao, na wengine wako tu kwa ajili ya akipata msiba na shida ndio wanakimbia kwa kanisani ili na yeye aweze kuchangiwa. Shida ziko hivyo kwa kanisani, watu hawajitoi kama wao wenyewe kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili moja nilikuwa nikihubiri kanisani hapo, ilikuwa ni ibada ya ushirika. Kijana mmoja akaja kwangu, sababu jiwe.
Amen.
Amina.
Na baada ya kuja kwangu kuniambia, mchungaji, nisimama hapo, nasimama hapo, unaona kama hivi hapa kaka, akanivalisha, mchungaji, utakuwa unatumia maiki hii na kamaiki haka sio ka betri na sio kakale ka kuweka ndani ya kwenda mpaka unaondoka si wapi kwa chomeka tu hapo na hapa tu tayari nikakuchaji tayari.
Ndiyo. Amina. Amina sana.
Naweza nikatembea hapa mita 150 bila shida yoyote, nasikika tu. Hata sasa nikitoka mpaka wasi wapi huko nasikika tu kama kawaida, kana nguvu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kijana mdogo akafanya kazi hiyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikahela nyingi alituma kutoka Dar es Salaam huko, akatuma akaleta kakaja, na hatimaye alikusudia kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia na vyombo vya muziki kama hivyo kwa ajili ya kumwimbia Bwana, kufanya kazi ya Bwana. Kama kuna watu ambao wako tayari kutumwa na Bwana kufanya kazi ya Bwana, pesa yako na mali yako hautaweza kuiweka uvunguni na kufanya si mambo mengine ya nini. Utajitoa kwa ajili ya Bwana, na baada ya kutoa hautapungukiwa kamwe, maana umejitoa maisha yako kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nikanini? Nikaujanja ujanja hapa. Usipojali hivi utapigwa sana, ukutolwa sana, na ukutolwa hata yule mpigaji huwezi kumuona. Naanza kusingizia wachawi, naanza kusingizia jirani yako, Bwana Mungu yuko pamoja nasi. Kubali kutumwa, mali yako itumikishe, hautapungukiwa kabisa. Watu watakushangaa ya kwamba vipi wewe, mbona wewe unakwenda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Toa mfano mmoja wa mwisho kabisa. Kijana mmoja yuko kanisani hapo Udete, ndio Udete, na ni fundi kuwezeka.
Amina.
Ibada imeisha siku ya Jumanne asubuhi, anafika kwangu, simfahamu, ila yeye sikupata wapi habari zangu. Akaja nikampa kiti kama mabenchi hapo, tukakaa naye wawili, akaanza kunielezea amechoka. Nafahamu kuchoka, amechoka. Akaanza kunielezea, mchungaji, mimi nimekuja kumrudia Bwana, nilimwamini siku nyingi zimepita, lakini sasa nimeona basi inatosha. Kwa waganga nimetembea sana, nilikuwa na vitu vyangu mle ndani, nimeyatoa mimi mwenyewe, nimeyachoma, na nimekwambia wazi mchungaji, kuanzia sasa sihitaji mambo mengine. Nikamwambia sawa, nimefanya jambo jema. Nikaomba pamoja naye, nikamwambia Jumapili njoo kanisani. Akasema hivi, Jumapili wako wanakuja na viti vyao, kila mmoja kutoka nyumbani. Kanisa lilikuwa bado halijaendelea sana. Nikamwambia wewe njoo tu, tutaona jinsi ya kufanya. Bwana asifiwe.
Amina.
Jumapili ilipofika, kijana nikamwona mlangoni kama hapo. Nilipomwona tu nikamwambia wazee, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Bwana kuwa punda wa nani? Punda wa Bwana. Na siku moja tulikuwa na changizo kanisani kwa ajili ya kuwezeka kanisa. Watu walikuwa wakileta vitu vyao kuuza kanisani. Baba mmoja akatoa tu koti kama huyu, akatoa kaanza kuuza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkoti mkuukuu tena umeanza hata rangi kuondoka ondoka kidogo. Kaka akauza, kijana huyo akaununua ule mkoti kwa shilingi 40,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipotoka nje kule, vijana wenzao kule wakaanza kumketisha kikao, wakaanza kumwambia, wewe nao umechanganyikiwa, umefanya nini na nini, umechanganyikiwa. Kawaambia sijachanganyikiwa, ninajua ninalolifanya, ninajua ninachokifanya na Mungu anajua ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa ni fundi kwa kumtegemea fundi mwingine mpaka fundi huyo mwingine apate kibarua, ndipo naye anamwambie waende kufanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambie leo hii ni fundi wa kimataifa kwa kuwezeka nyumba hizi, ni fundi anaendaka Zambia, anaendaka Malawi, anaendaka sijui wapi, Dar es Salaam sijui wapi, anaendaka Kenya. Yaani sasa hivi yuko vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi hicho hata tu kigoda nyumbani kwake kilikuwa hakipo, lakini leo ukifika kwake mpaka utashangaa, sijui kwa ofisa nani anaitwa Enoka.
Amina.
Enoka Abel, mfahamu mimi.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema yeye pamoja na mali zake na nguvu zake na akili yake, Mungu hawezi akamwacha, atampandisha cheo na kiwango cha juu zaidi na zaidi na zaidi, na hatimaye utaitwa mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ndiye anayesaidia kanisani hata kwa ajili ya vyombo, ndiye anayesimama anasema ya kwamba mimi nitafanya hiki. Sema kweli.
Amen.
Na ndiye anayefanya, ananunua chakula kwa ajili ya watoto wale wa mtaani, ananunua magunia ya mchele anayapeleka kwenda kusaidia watoto hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ni kwamba ukimtumikia Bwana na kujitoa kikamilifu, Bwana hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe, isipokuwa ukifanya kazi kwa mashaka. Hapo ndipo hakuna baraka yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikifika hapo singetosha.
Amen.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali kutumwa na Bwana. Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa lolote.
Bwana. Amina. Simama kwa miguu yenu. Wale ambao watakubali kutumwa na Bwana kwa siku ya leo, ujiweke tayari kwa Bwana kutumwa na Bwana.